Kwa taarifa ambayo imewasilishwa na Katibu Mkuu wa Msatuzi Bwana Anton Michael Mroki ni kwamba Bwana Seif alikuwa akihudumia Msatuzi kwa kipindi kirefu, lakini pia ni mwasisi wa chama cha Msatuzi, na mwaka 2021 alikuwa ni karani wa chama cha Msatuzi. Wakati huo utawala wa Msatuzi ulikuwa bado haujabadilika, kwa hiyo kila kanda ilikuwa na karani kwa ajili ya kuwakusanya watu na kwa ajili ya mambo mengine ya kiutawala. Lakini baadaye, baada ya utawala kubadilika, Bwana Seif alichaguliwa na wanachama wa kanda ya Mabibo kwa kuwa mwenyekiti msaidizi na alihudumu kwa kipindi hicho, na baadaye pia kamati tendaji ya Msatuzi ikamchagua Bwana Seif kuwa mwenyekiti wa kamati ya usafiri, ambako pia aliendelea kuhudumu vizuri kwa kipindi hicho na mpaka ilipofika mwaka 2024 ambako ulifanyika uchaguzi mkuu wa Msatuzi pamoja na kamati mbalimbali. Na baada ya kufanya ule uchaguzi mkuu tukafanya pia chaguzi za kanda, na baada ya mtiririko wa zile chaguzi za kanda tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024 Bwana Seif alichaguliwa kuwa mwenyekiti mkuu wa Msatuzi kanda ya Mabibo. Kwa hiyo baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti mkuu alihudumu kwa kipindi cha mwezi mmoja tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2024, na baada ya kufariki tarehe 2 ya mwezi wa 4 wa mwaka 2024. Lakini pia kwa maelezo wametoa shukrani mbalimbali kwa kuwashukuru wa madaktari wa hospitali ya Moyo Safi wa Maria pale Ubungo Msewe na madaktari wa hospitali ya Mwananyamala ambako ndipo ambapo mwili wake pia ulifikishwa pale na kwenda kulazwa pale kwa ajili ya maandalizi ya safari. Lakini wakashukuru pia hospitali ya Taifa Muhimbili kwa kumpokea mdogo wake Bwana Seif ambaye pia ni mwenyekiti, ni katibu msaidizi wa kanda ya Mabibo ambaye yuko Muhimbili kwa ajili ya matibabu. Lakini wakashukuru pia jeshi la polisi kwa kutoa msaada mkubwa sana na ushirikiano mkubwa sana kwa wanachama, watu mbalimbali ambao walikuwa wanaendelea kushughulikia vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na taratibu za kiusalama, kwa sababu hii ni ajali na masuala ya kipolisi pia yalitakiwa kufanyika hapo. Kwa hiyo shukrani mbalimbali zilitolewa hapo. Waliwashukuru vyama vingi ambavyo vilisaidia, vyama tofauti tofauti na Msatuzi waliwashukuru sana. Waliwashukuru pia wanachama wa Msatuzi ambao wengi wao wamejitolea kwa mali zao, muda pamoja na vile ambavyo waliguswa na watu wengi sana ambao walijitokeza kwa wingi. Kwa hiyo shukrani mbalimbali zilitolewa hapa. Tuendelee kumsikiliza katibu mkuu wa Msatuzi akiendelea, na baadaye pia tutakuja kumsikiliza mwenyekiti naye akija kumaliza hotuba yake hapa msibani kwa
Kuongea. Kwa hiyo tunaomba tumwombee Bwana Seif kwa yale yote ambayo ameyafanya kwa utumishi wake ndani ya Msatuzi, kwa utumishi wake ndani ya jamii, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anasikiliza kuhusiana na jamii. Lakini maagizo yake ni kwamba watu wote alikuwa anapenda kwamba wawe kwenye umoja, na alikuwa anashangazwa na wale ambao hawakuwa kwenye umoja. Mara ya mwisho mimi kama katibu kuzungumza naye, kauli ya mwisho kuzungumza naye, tulizungumzia habari ya usajili na alinipa watu wanachama wapya ambao wameingia Msatuzi na tukajadili kwenye hilo. Kwa hiyo ni maelekezo ambayo nadhani ni maelekezo ya mwisho mwisho kwenye utendaji kazi wake kwenye chama. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, niwape pole, lakini pia niwape pole familia, waendelee kuwa na moyo, niwape pole waombolezaji wote ambao wako hapa, wanachama wa Msatuzi, viongozi wa kanda ya Mabibo na wale vyama vingine ambavyo walijitolea kwa kiwango kikubwa sana kutusaidia kusema kweli. Wale waliojitolea kusafiri misafara tangu juzi, kipindi cha maandalizi, wote tunawashukuru sana kama chama cha Msatuzi. Nashukuru sana, asanteni sana. Sasa nimlete mwenyekiti wangu aweze kumalizia machache. Asanteni sana.
Asante katibu kwa taarifa zote. Naam, mashehe wangu, maustadhi wangu, baba zangu, kaka zangu, ndugu zangu na wadogo zangu, mama zangu, dada zangu na wadogo zangu, nadhani nitajitahidi kusema kwa sababu inanilazimu, lakini niseme tu kuwa wana Kikunyu, mimi nimepewa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa Msatuzi. Nini Msatuzi? Msatuzi kirefu chake ni Msale, Mtumbi na Mziragembei. Msale, Mtumbi na Mziragembei. Kuna Kifuruga pia tuliongeza baada ya kuona nao ni ndugu zetu, lakini pia kuna Shamba Mlango nayo pia tulichukua kama ndugu zetu. Nataka niseme kwa ndio wataja kuwa nadhani kama wewe huna mtoto mwanao ambaye yuko Dar es Salaam, una mtoto wa ndugu yako. Kama una mtoto wa ndugu yako, una mtoto wa jirani yako. Kama huna mtoto wa jirani yako, una mtoto Hata wa ndugu yako wa Mtumbi ambaye kama wewe unaweza ukawa unaishi Gosipini. Niwaombe tusaidieni, tusaidieni. Sitaki mtu yeyote ambaye ni mzaliwa wa sehemu hizo nilizozitaja akose haki ambayo inatokana na Msatuzi, lakini itabidi aikose kama hamutatusaidia sisi ambao tuko kwenye nafasi hizo. Niwaombe, naombeni sana. Mimi nisiongeze, niishie tu hapo, niseme tu hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salama.